Kuna kitu ambacho sikukipenda sana kwenye tukio la The Dome. Unajua Simba mnapoenda kuweka kiwango kikubwa cha pesa, lazima pia ile pesa mtu aione value ya ile pesa ambayo mmewekea kwenye kile kiwango. Ambacho nikiona mpaka viti vilikuwa vingine viko wazi. Ina maana Simba pia watafakari namna ya kuendea matukio makubwa. Kwa maana vipi? Simba wana watu wengi ambao wanaweza kuwapelekea kadi za moja kwa moja. Bwana, namba yako hii na kiti chako hiki. Kama hutofika mlete mtu. Ili zile nafasi lazima zijae. Namna nzuri zaidi hata jinsi ya ugawaji wa jezi. Watu itabidi waanze kutoka nje kwenda kugawia jezi. The Dome pale inawezekana kulikuwa na haja VVIP wako pale mbele kwa sababu majina anayo na title wanazo, na labda alikuwa amevaa mkononi, unajua huyu kavaa green, basi huyu ana level fulani. Huyo mpelekee kwa heshima mzigo wake, mpelekee, akitoka naondoka nao. Itabidi watu waanze kutoka nje, jezi zinatoka nje, mtu akatoa 250,000. Hiyo haiwezi kuwa sawa. Mpangilio mzuri wa kutoa jezi lazima pia ulinganishwe na kile kitu ambacho watu wamekitoa. Karibu sana ndani ya Like Media. Kama ambavyo unafahamu, wanasema mtaji pekee ambao unaweza ukakusababisha ukawa tajiri ni akili. Kuwa masikini ni akili pia. Kwa maana hapo kuna akili ya kitajiri na akili ya kimasikini. Hizo ndio tabia zenyewe za utajiri. Kwa utajiri wa akili za kitajiri na akili za kimasikini ndizo pekee ambazo zinaweza kufanya ukawa tajiri na ukawa masikini. Si kama utakuwa umenielewa vizuri. Mimi naitwa Lugano Israel. Karibu sana, hii ni Like Media ambayo inakupa nafasi ya kuweza kufahamu mambo mengi ya kimichezo. Bwana, leo tupo hapa kwa ajili ya kuzungumzia kuhusiana na tukio la The Dome ambalo lilifanyika la Simba. Tukio lilikuwa na utayari mwingi wa watu wengi kufuatilia kwa sababu ni kipindi ambacho Simba kulikuwa na mambo mengi yanazungumzwa, jezi zimevuja, jezi zimekuwa hivi na hivi na vile. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu walitaka kushuhudia jezi halisi ambayo itakuwepo pale The Dome. Lakini matarajio ya wengi kuhusiana na tukio la pale kwenye ukumbi wa The Dome, wengi walitarajia kwamba huenda yakawa na mambo makubwa sana na uandaaji mzuri sana kuhusiana na ile tukio. Mimi kiukweli nishukuru Simba kwa sababu waliandaa ile tukio, lakini nishukuru pia mimi mwenyewe kwa sehemu ya tukio hile, maana yake kuwepo kwenye tukio na vitu kama hivyo. Kuwepo kwenye tukio hakumaanishi kwamba siwezi kuzungumzia chochote, hakumaanishi kwamba siwezi kuambia Simba mlikosea sehemu gani, ili safari nyingine wakaenda kufanya kwa ubora zaidi. Mimi nilikuwa natamani kuona katika vitengo vya vilabu hivi vya Simba na Yanga kuwepo na kitengo kinaitwa kitengo cha ubunifu, ili kwenye ubunifu ule wale watu wawepo moja kwa moja naenda kuhukumiwa kwenye kitengo cha ubunifu kwamba nyinyi hamkufanya hiki, kwa nini mlifanya hivi? Hata kama wanatengeneza idea yoyote ile, angalau kuwepo na sehemu mtu anaweza kawa challenge kwamba hapa mlifeli au hapa mlifanya hivi. Hata wenyewe waweza kaa anafanya utafiti kwa kutengeneza ubunifu kwenye mambo ambayo anakuwa anafanya, hasa katika matukio kama tukio ambalo lilitokea pale The Dome. Pale The Dome kuna jambo ambalo mimi binafsi nilielewa lilikuwa liko sawa kwenye branding za mwanzoni. Unapoingia unaona kweli unaingia kwenye tukio kubwa la klabu kubwa. Branding ilikuwa imekaa vizuri sana za Simba. Lakini ukiingia ndani, ilikuwa kabla hujaingia kwenye ukumbi kulikuwa na sehemu kumewekwa makombe, ambapo ilikuwa ni mpango mzuri kabisa wa Simba, ambao mimi nawapongeza wale waliofikiria ile idea, kwa sababu kila mmoja anayepita na angalia ataona kuna makombe, kuna branding, kuna wadhamini. Wadhamini walipata marriage nzuri sana, kwa sababu kila mmoja ilikuwa rahisi sana kuona kila kitu anapoingia ndani. Unapoingia ndani, issue unapoingia kwenye ukumbi, kuna baadhi ya vitu ambavyo tusipoviongea, hasa sisi tunaopenda kuongea ukweli. Ingawaje kuongea ukweli unatengeneza maadui, unatengeneza watu wasiopenda kuambiwa ukweli, kukuona kama mtu hatari. Huo ndio ubaya. Ndio maana nasema jamii haiwapendi watu wa kweli. Yaani siku zote jamii haiwapendi watu wa kweli. Ile inapenda ukweli ila hawapendi watu wa kweli. Yaani unaweza ukafika mtu ambaye unapenda ukweli unasema, hey, huyu amekuja. Ila kweli jamani hapa hapajakaa sawa eh. Jamani, yani wanapenda vitu viwe kama wanavyovitaka viwe vizuri, lakini hawataki watu wazuri wazungumze hicho kitu.
Kwa maana mtu kama unaenda kukosoa jambo, watu wanakuona kama una nia ovu ya kuharibu jambo. Sasa The Dome mimi siwezi kuharibu kwa sababu ishapita. Kama watu walishaingia, mimi ninachokizungumza hapa ni kwenda kubadilisha sasa mtazamo wa matukio mengine yanayokuja huko mbele. Yaani tusiishi kwenye mazoea. Kuna kitu ambacho sikukipenda sana kwenye tukio la The Dome. Unajua Simba mnapoenda kuweka kiwango kikubwa cha pesa, lazima pia ile pesa mtu aione value ya ile pesa ambayo mmewekea kwenye kile kiwango. Mnapoenda kutengeneza value ya sehemu eneo husika, lazima hata ile value iendane na mazingira yale yale ya mazingira ambayo mmeweka value. Si kama mnanielewa. Kama ambavyo mmeweka promotion, na ndivyo hata watu walioko pale wazingatie kwamba hata sisi tuna nafasi kiasi gani katika maeneo yale. Si kama mnanielewa. Ukiingia pale The Dome, hakukuwa na mpango wa kulinda thamani ya watu ambao wametoa hela kubwa, watu ambao wana heshima. Unajua kuna namna ya arrangement ambayo ingefaa ikae katika mtiririko ambao mtu aliyeingia pale akasema mimi nilikuwa VVIP, mimi nilikuwa sehemu fulani, mimi kweli ni msimu ujao itabidi niongeze kiwango fulani nifikie hadhi fulani. Yaani mtu ambaye alikuwa mgeni rasmi, sawa, atakiwa kaa na VVIP. Unalinda vipi hadhi ya VVIP kuwepo pale? Unalinda vipi hadhi ya VIP? Unalinda vipi hadhi ya mtu ambaye ni mgeni mwaliko wa kawaida ambaye hajatoa hata shilingi 100? Unalinda vipi hadhi ya mwandishi wa habari? Unalinda vipi mtu ajione kwamba hiki ni kweli kilinistahili? Si kama unanielewa. Yaani natamani kuona lile tukio kama Simba waangaliwe kwenye hadhi ambayo inastahili. Hata wale ambao walikuwa wanahudumia tu pale The Dome. Yaani anza kapita kamruka huyo akafanya hivi, akafanya kule, mwingine anageuka hajapata hiki, mwingine akafanya hivi, mwingine kabisa anakwambia bwana mimi nimetoa 250 kwa sababu ya 250,000. Lakini mbona sielewi huduma zinaendeleaje humu ndani, sielewi hata mpangilio ukoje. Mimi nimewekwa huko kwenye kona kabisa. Hivi wewe umelipwa, yani mpaka unajiuliza hii ilikuwaje? Kwa hiyo Simba kwenye swala la The Dome sijaona thamani halisi ya kile kitu ambacho mlikuwa mmekitangaza. Kwa maana watu wameingia ndio na viingilio. Kulikuwa na kitu gani special zaidi ya kuimba Alikiba? Ni kweli Alikiba kaimba, watu wamefurahi. Lakini kulikuwa na kitu gani special zaidi? Kitu pekee cha kibunifu ambacho nimezungumza, branding ilikuwa iko sawa, na yale makombe ambayo ukiingia ndani yalikuwepo, lakini pia ufafanuzi mzuri ambao ulitoka kwa kiongozi wa Simba ambaye ana historia, akazungumzia mambo mengi sana, mambo ya Mfulila Wonders na vitu kama hivyo. Pale palivutia sana. Lakini ukiangalia the way jinsi ilivyokuwa, kuna baadhi ya vitu ambavyo vilihitajika vingekuwa na ubora zaidi, kwa sababu pia ilitakiwa ifanyike tarehe 27, mkasogeza mbele mpaka tarehe 31. Maana yake kuna vitu ambavyo vilitakiwa viboreshwe zaidi kwenye ubora ambao unaitakiwa. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo nitamani kuona kama Simba mtakuwa kuja kutengeneza tukio lingine ambalo linahusiana thamani kama The Dome ambalo lilifanyika, 250,000 sio ndogo. Kwa hiyo wale ambao wanatoa 250,000 wapewe hadhi ya 250,000. Sio unapewa 250,000, unapewa hadhi sana mtu ambaye ametoa 100,000, au mtu ambaye amekuja kwenye special, mwaliko special, au mtu ambaye ni stowaway tu kaingizwa na mtu. Lazima kuwepo na utofauti. Kwa hiyo lile tukio la The Dome mimi nishazungumza mapema kwamba sikuona kama kumekuwa na ubunifu wowote wa maana zaidi ya kwenda kukusanya zile pesa, lakini kitu ambacho nikiona mpaka viti vilikuwa vingine viko wazi. Ina maana Simba pia watafakari namna ya kuendea matukio makubwa. Kwa maana vipi? Simba wana watu wengi ambao wanaweza kuwapelekea kadi za moja kwa moja. Bwana, namba yako hii na kiti chako hiki. Kama hutofika mlete mtu, ili zile nafasi lazima zijae. Kwa hiyo utakuta kuna sehemu kulikuwa na viti viko empty, ambavyo havijakaliwa, maana yake ni kwamba kama watu hawakununua, na kama watu walinunua hawakufika kwenye tukio. Sasa tukio kama lile linakosa mpangilio mzuri. Hili sizungumzi tu kwa sababu ya Simba, nazungumza hata kwa vilabu vingine, hata watu wengine ambao wataenda kupanga kufanya jambo kubwa, lazima wafikirie zaidi kwamba thamani ya mtu ukimwambia wewe nakupa 100,000, mfano hata kwenye Simba Day mtu atatoa 300,000, 500,000, 1,000,000, alingane na hadhi ambayo ameitoa ili kuondoa manunguniko, na mwisho wa siku hiyo, siku nyingine mtu asema mimi sitoi, kwa sababu hakuona hadhi halisi ambayo atakiwa kuipata. Unakuta mtu umetoa 250,000, unakaa sawa na mtu ambaye katoa 100,000, alafu hakuna hadhi, utenganifu wa thamani halisi wa kile ulichokitoa. Hiyo haiwezi kuwa sawa. Mimi ni shauri uongozi wa Simba, kile mlichofanya The Dome ni kweli mmepata mapato, huenda mapato ambayo hamtaki kuwataja ndio, lakini thamani ya watu ambao walikuwa wametoa hiyo pesa ni wana Simba. Wapeni hadhi kwa wakati mwingine. Wale ambao wametoa kile ambacho kinastahili, basi wapate vitu ambavyo watu waseme kweli sisi ni VIP na tumepata kile kinachostahili. Sawa, kwenye jezi inawezekana mliwapa, lakini pengine kulikuwa na namna nzuri zaidi hata jinsi ya ugawaji wa jezi. Watu itabidi waanze kutoka nje kwenda kugawia jezi. The Dome pale inawezekana kulikuwa na haja VVIP wako pale mbele kwa sababu majina anayo na title wanazo, na labda alikuwa amevaa mkononi, unajua huyu kavaa green, basi huyu ana level fulani, huyo mpelekee kwa heshima mzigo wake, mpelekee, akitoka naondoka nao. Itabidi watu waanze kutoka nje, jezi zinatoka nje, mtu akatoa 250,000. Hiyo haiwezi kuwa sawa. Mpangilio mzuri wa kutoa jezi lazima pia ulinganishwe na kile kitu ambacho watu wamekitoa. Isiwe kwa sababu ni shabiki basi unachukua hela lakini humpi hadhi inayostahili. Basi ni hayo. Mimi nitaka niweke sawa hapo. Wakati mwingine kuwepo na ubunifu zaidi na sio kwenda kuchukua pesa tu kwa wale ambao wamehusika kwenye hilo tukio. Mimi naitwa Lugano Israel. Asante wewe kwa wewe ambaye umefuatia Like Media na endelea kuifuatilia. Subscribe channel hii, uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wanafuatilia na kupata taarifa ambazo ziko humu ndani. Mpaka wakati mwingine. Ciao.